Wanayanga na wananchi wenzangu, washabiki wa mpira wa miguu, washabiki wa klabu hii kubwa, leo tumeamua kuzungumza nanyi baada ya matokeo ya mchezo wa jana, baada ya kusoma na kusikiliza maoni yenu kwenye mitandao, kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Tumeonelea kama Yanga tutoe taarifa hii muhimu ili sote kwa pamoja tuweze kurejea katika mstari unaotakiwa ili kutimiza malengo yetu ya kushinda ubingwa wa 28 wa Ligi Kuu ya Tanzania. Wanayanga, hakuna mtu yoyote klabuni, sio nyinyi washabiki wetu, sio wanachama, sio viongozi, sio wadhamini, sio wachezaji, wala sio benchi la ufundi ambao wameridhika na sare mfululizo za suluhu au sare pacha kwenye michezo mitatu iliyopita. Lakini nini unaweza kufanya? Ushatoka sare katika michezo mitatu, nini unaweza kufanya? La kwanza ni kujiuliza, wapi tumepata hizi sare? Kwa nini? Kama tuliteleza, tuliteleza eneo gani? Ndio kazi ambayo viongozi, benchi la ufundi na wachezaji wanaitafakari na wanaamini kwamba watapata majawabu sahihi kabla ya mechi inayokuja dhidi ya Dodoma Jiji tarehe 15 Mei mwaka huu. Najua wako baadhi yenu mnaona kama wachezaji hawatimizi majukumu yao. Nimeona baadhi ya lawama nyingi katika magrupu ya WhatsApp, kwenye mitandao, ukisoma wachezaji hawajitumi, wachezaji wanapoteza sana nafasi za magoli. Ndugu zangu, mpira ni mchezo wa ajabu sana na unahitaji uwe na moyo thabiti kuushabikia. Haipo na hatujawahi kucheza mechi ambayo ball possession imefika 84 kwa 16 katika ligi kuu ya msimu huu. Haipo. Yaani ukenda katika statistics, mechi ya jana ndiyo mechi ambayo Yanga imecheza vizuri zaidi katika umiliki wa mpira. Shots on target ni 9. Achana off target. Tumepata kona kadhaa. Wenzetu wameshindwa kupiga hata shot on target moja katika dakika 90. Tumetengeneza nafasi nyingi sana kupitia kwa midfielders wetu, washambuliaji wetu. Kwa bahati mbaya, kama ilivyo desturi ya mchezo huu, kunakuwa na kitu kinaitwa bahati. Walikosa nafasi zikiwemo penalty. Huo ndo mchezo na ndo ukatili wa mchezo huu wa soka. Mabeki wetu hawajawaruhusu hata kupiga on target moja. Goalkeeper wetu hakuna save ya maana alodaka kutoka kwa Prisons. Sio kila wakati unaweza ukashinda pale unapocheza vizuri. Ni kama vile sio kila wakati unaweza ukafungwa wakati unacheza vibaya. Ipo siku timu inacheza vibaya na inapata matokeo. Mfano hai mechi na Geita Gold, hatukucheza vizuri lakini tulipata alama 3. Jana tumemiliki shot on target, tumekosa mpaka penalty, hatukuweza kupata matokeo. Huo ndio ukatili wa mchezo huu. Kwa tunapoushabikia mchezo wa mpira wa miguu, tuondoe hizo hisia za kulaumu wachezaji. Kuna wengine wanalaumu why Mayele apige penalty wakati tunaye mchezaji anaitwa Juma Shabani. Mayele ni penalty master kabla ya kuja Yanga, na hata Yanga ameshafunga penalty. Angepiga Juma Shabani alafu ikitokea bahati mbaya angekosa, mngesema kwa nini asipewe Mayele aongezewe magoli? Tusiwe na dhana hizo, tutawa disappoint hawa. Huyo Mayele mnaomlaumu kafunga tayari goli 12 kwenye ligi hii, mechi kadhaa yeye katupa points 3. Kwa nini isitokee kuna siku akakosa? Nani hajawahi kukosa penalty duniani? Maradona keshakosa penalty. Roberto Baggio mwamba kabisa 1994 World Cup kakosa penalty. Pele keshakosa penalty. Lionel Messi, Ronaldo wote wanakosa penalty.
Hakuna mchezaji ambaye una garantia ya kufunga penalty. Penalty ni dhahabu, wakati mwingine unaitupa, wakati mwingine unaitia mfukoni. Ndugu zangu wanayanga, hiki sio kipindi cha lawama. Tuko juu kwa alama 11. Tufanye wao kiporo chao wameshinda. Points 8, points 8 ni michezo mitatu kati ya michezo 7 tuliobakiza. Vipi sisi mnadhani kwamba tutakuwa hatujajipanga, hatujatumia hizi nafasi za kupata mechi tatu sare kwamba iwe fundisho kwetu? Naomba muamini viongozi, naomba muamini wachezaji wenu, naomba muamini technical bench. Turudi kwenye mechi ya Jumapili. Tuache lawama. Hiki sio kipindi cha lawama. Tunajipa tabu ambayo haihitajiki kwenye ubongo wetu. Timu gani duniani inaweza kupata matokeo ya kushinda kila mechi? Hili swali nalirudia rudia sana, liingie kwenye ubongo wetu. Ipo timu gani duniani ishawahi kushinda kila mechi? Draw, kupata draw katika ligi ambayo bado hujapoteza, unaweza ukaleta lawama. Guys, tunapoteza focus wenyewe na tutakuja kusaza kama tutaendeleza lawama hivi sasa. Wapinzani wetu ndicho wanachokitafuta. Baadhi ya waandishi huko mitandaoni, wachambuzi wanawavuruga vuruga, wanawapa maneno na nyinyi mnajaa. Twendeni kwenye umoja wetu, turudi mstarini, twendeni tukashinde mechi inayofuata. Wachezaji wamefanya kila kitu. Mwingine nimeona anamlaumu Saido, anasema Saido anacheza ovyo kabisa. Saido huyu tukiwa tunacheza mechi Sumbawanga, wachezaji kadhaa wakiwa wanaumwa, wakiwa katika hali mbaya, ni Saido ndo aliokuwa anapita vyumbani anawahimiza wachezaji wenzie, twendeni tukapambane, homa zetu na mafua yetu tuyaache. Na tukaenda tukapambana tukashinda katika mchezo ambao hatukucheza vizuri na Prisons ugenini. Jana tumecheza vizuri, hatukushinda, lakini good luck for us, hatukupoteza, tumetoka sare. Narudia, kama umeamua kushabikia football, kama umeamua kushabikia mchezo wetu huu wa soka, lazima siku moja timu yako sio tu itatoka sare, itafungwa. Na iko siku itashinda na ipo siku itatoka sare. Huwezi usishabikie mchezo huu. Ipo michezo ambayo yenyewe haina kutoka sare wala haina kufungwa wala haina kushinda. Sunsumia, gombe sugu, iko michezo mingi tu. Shabikia huo, lakini football hii lazima ukiamua kuishabikia ujue kuna siku timu unaoishabikia haitashinda, aidha kwa kutoka sare au kwa kufunga. Otherwise shabikia gombe sugu. Gombe sugu hamna sare kule wala hamna kufungwa kule, ni kufurahi tunakuchapana bakora basi. Mabibi na mabwana, wanayanga wenzangu, yangu ndo hayo. Labda msinione niko katika tempo kubwa, ni kwa sababu wakati tunapozungumza vitu serious, lazima seriousness yako ionyeshe katika sura yako. Na maanisha twendeni katika umoja wetu, twendeni tu focus mechi ya Jumapili. Ubingwa upo katika mikono yetu. Ubingwa huu tunao sisi. Hatusubiri mwingine afungwe au atoe draw ili sisi tuwe mabingwa. Sisi tuangalie matokeo yetu sisi. Ndio nafasi tulioitengeneza wenyewe katika michezo 23 tuliyocheza. Kila la kheri wananchi. Mungu ibariki Young Africans, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asante.